Cha Masiyenze, eneo bunge la Ikolomani, baada ya wachimba migodi wawili kufariki. Mwakilishi wadi wa eneo hili Charles Lwanga amewataka wachimba migodi kuwa makini hususan wakati huu nchi inapotarajia mvua ya El Nino. Ruga Eval na maelezo zaidi.
Wakazi wawili wa kiume wenye umri wa miaka 38 na 39 kwa usanjari huo kijijini Masiyenze, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wamepoteza maisha yao kwa kukosa hewa baada ya kuanguka kwenye mgodi wenye kina cha futi 150 walipokuwa wakichimba madini.
Na tuko na mkasa hapa kwa wachimbaji migodi wawili wamefariki wakiwa kazini na wamefariki kwa sababu ya hewa mbaya katika shimo. So kwa hii shida yote hatujapata usaidizi wowote kutoka kwa serikali, kwabu hata hizi kompresa zimekuja sio za serikali.
Wingu la huzuni likigubika kijiji hiki cha Masiyenze, kwa ghadhabu wamenyoshea kidole cha lawama serikali ya kaunti hiyo na serikali kuu kwa kutowapatia nyenzo faafu za kufanyia kazi licha ya wao kuwatoza ushuru.
Kila siku tukienda mikutano, serikali inasisitiza wanahitaji 50,000 kwa kila shimo na pesa za license, lakini hakuna msaada hata kidogo tunapokea kwa serikali. So tunashindwa, hii serikali haja yao ni pesa tu na hawana msaada, kwa sababu hata barabara ya kuja hapa ni shida.
Kiomba serikali yetu ya kaunti pamoja na serikali kuu mtusongee ili mtusaidie, kwa sababu tukipata mkasa hatuna mashini ya kutosha. Hata mashine tunamfanyia saa hii tumetoka tu kuomba ya mtu, na lakini kwa kaunti mzima hatuna mahali tumewekewa mashini, tukipata shida yenye inaweza kutusaidia.
Aidha, naye mbunge Bernard Shinali wametoa wito kwa wachimbaji migodi kuwa makini na waangalifu wafikapo kwenye maeneo haya, hususan wakati huu mvua ya masika El Nino inatarajiwa kunyesha.
Tuwe waangalifu, tuwe tunaweza ingia tukiwa tumejihami, tukiwa na oxygen, tukiwa tumeangalia pia hali ya nyuta ambazo ziko hapo ndani, tujue ya kwamba ziko timamu, ili hali yetu ya safety ikuwe tumeiwekea kipao mbele.
Tafadhali vijana wale mnafanya hiyo mining, whether mko chini ya wawekezaji wale investors ama mko peke yenu, tulieni kidogo, wacha huu mzimu wa mvua iende, alafu hapo nyuma hapo mbele karibu Disemba muanzishe tena hii mkakati ya kufanya mining.
Miili ya wawili hao iliopolewa na sasa imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega ikingoja uchunguzi. Ruga Ival, Look Up TV.